بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العلي العظيم. Katika sehemu ya kwanza ya mada yetu ya uongozi ni sehemu ya taarifu. Uongozi wamaanisha nini na kiongozi ni nani? Tulizungumzia yana kwamba neno la qiyada katika lugha ya Kiarabu latokamana na qaud, ambalo ni kinyume na neno la sauq. Kuna kuongoza, kuna na kusuta. Asutao, atungao huketi nyuma ya wale awasutao. Aongozao huwa mbele ya wale wanaoongozwa. Kwa hivyo kiongozi hupeka watu, hapekwi na watu. Katika istilahi tulizungumza jana taarifi za uongozi mbili nilizowasomea, ambazo zote zimetumia neno la amalia, zoezi la kuwasukuma watu kuwapeleka katika malengo. Sasa tuliposimama yana ni kitu kinachoitwa mutatallabatul qiyada. Kazi hii ya uongozi yajengwa katika mambo matatu ya kimsingi ambayo niliyazungumza jana. Kwanza ni watu, pili ni kiongozi, tatu ni malengo. Haya ni mawe matatu waweza kuyapanga. Kuna kiongozi, kuna watu, kuna na malengo. Tendo la uongozi ni huyu kiongozi kuweza kuwaharakisha watu, tahriku nas, kuwapeleka kwenye malengo. Hapa ndipo mahala muhimu niliwaambia jana, kuna zitu naweza kuzihesabu zikafika mpaka 6 sasa. Na baadhi ya wanazuoni au wataalamu katika nyanja hizi wametumia katika kuueleza uongozi, wametumia neno al-qudra, kama Dr. Suwaidan Akieleza uongozi anasema ni alqudra ala tahriki nasi nahwa alhadaf, uwezo wa kuwasukuma watu. Narudia, nataka nisimame hapa leo mwanzo kwenye kiungo cha kwanza cha alqudra, na inabidi niwakumbushe mara kwa mara kwa sababu maswali ninayoyapata nimeona kwa baadhi, wakati tunaposikiza mihadhara sisi tuna baadhi yetu tuna upungufu wa kwa haraka kuunganisha zitu, huwa kuna tabu katika kuunganisha. Na utaliona lile suala lililokuja ni kwamba fikra zote ushazizungumza wewe, ni mtu tu atukue kitu hiki na hiki aunganishe. Na hii ni katika matatizo ya process ya kufikiri, ile uitwaje Kiingereza nini Kiingereza processor hiyo sijui nini, kidogo iko slow katika kuweza kuona mambo. Nimesema kwamba uongozi si wa kusukuma, si sauk. Uongozi ni kuwatukua watu, kuwapeleka kwenye malengo kwa maamuzi yao, si kwa kutumia mabavu. Sasa kunapotumika neno al-qudra, isifahamike kwamba ni nguvu za kutumika kuwaongoza watu. Si nguvu hizo mnazomaanisha nyinyi, hatumaanishi hapo. Kwa lugha zingine, al-qudra katika uongozi ni ule mvuto. Kuna watu 10, kuna na mtu mmoja, kuna na mai kisimani. Huyu mtu ataka kuwafanya hawa watu wende wakateke mai wapi? Kisimani. Huo ndio uongozi. Haimaanishi kuwatisha wala kuwatia kamba ukawaturura ukawapeka kisimani, haujawa ni uongozi. Ni vipi? Ni kuwa na mvuto fulani katika personality yako ambao utaweza kuinfluence. Wanasema at-ta'thir, wale watu wainuke wao wenyewe wende wakateke mai kisimani. Na hiyo baadhi ya wataalamu wameita al-qudra ala tahrik, wengine wameita at-ta'thir, wengine wameita an-nufudh. Na hizi inshallah zitakuja kubainika mbele. Kwa nini fulani akinena husikizwa, fulani akinena hasikizwi? Wewe ushawahi kuwa mwalimu, mzazi akakuilia akakwambia, bwana, huyu mwanangu hataki kuoga. Si ziko kesi hizi huya chuoni na skuli ha? Hala mwalimu nena naye bwana, hataki kuoga huyu, au hataki kuswali huyu. Na ukiangalia anayekwambia maneno hayo ni nani? Ni baba aliyemzaa. Baba aliyemzaa enda kumwambia mwalimu, mwanangu hataki kuoga, halajangalia ndia ufanye aoge. Mwanangu hataki kuswali, hala angalia ndia umfanye aswali. Ile ni kutangaza rasmi kwamba umekosa hiki kitu ninachokiita alqudra ala ta'thiri wa tahriki. Yani baba amekosa qiyada, hiyo maana yake. Yani umekosa uwezo wa msukumo na mvuto wa kumfanya mwana afanye lile unalotaka afanye. Kwa nini uliukosa? Si mada yangu hiyo, hizo ni topic za kimalezi sasa. Kwa nini uliukosa? Kuna mambo yake. Sasa na mambo mingi yako waweza kupata viongozi tungu mzima, lakini kiongozi fulani anao mvuto Kiongozi fulani hana mvuto, mtu fulani anao msukumo, mtu fulani hana msukumo. Hapa ndipo tutakuja kwenye wakati wa kujenga viongozi, tujiulize suala, hunu mvuto, hini alqudra, hini an-nufudh, ni kitu mtu huzawa nacho ama hufundishwa? Na hizi nafikiri wale waliosoma nyanja za management watajua suala kubwa lilioko leo, kiongozi huzaliwa au huundwa? Kiongozi, ukienda mkisoma zitabu, hata mkigoogle, mkiandika tu hili suala, mutapata article tungu mzima. Kuna nadharia tungu mzima kwamba kiongozi huzaliwa ni kiongozi tayari. Kwa hivyo tusipoteze wakati kuzengea mtu kumtengeneza awe kiongozi, bali jukumu letu ni kumgundua alozaliwa ni kiongozi ni upi, ama kiongozi huundwa. Ta almarhum Samahati Sheikh Abdullahi Nasir, hususan katika hichi kipindi alichokufa yuzi, kulikuwa kuna clip yake ikitembea sana akinena kwamba kiongozi huzuka ama hutauliwa. Ni wengi, imetembea sana kwenye mitandao. Kiongozi huzuka, neno lake huzuka, kama siko ndani ya roho yake kumuyua, lakini tunamhukumu kwa maneno. Huzuka yani akusudiwa huzaliwa tayari ni kiongozi, au hutauliwa, au watu keti wakanena tumfanye huyu ni nani, ni kiongozi. Haya nitakuya kuyajibu mbele, si mahala pake hapa, lakini nataka hapa ni kwamba kiungo cha kwanza cha kuwekwa uongozi ni kupatikana kitu kinachoitwa mvuto, ile gravity ya mtu anayeweza akinena jambo husikizwa, akitoa ishara watu hufanya nini? Hutaharak. Na hii ni bila shaka, japokuwa aweza kuwa mtu huzaliwa na baadhi ya zitu hizi, lakini kuna na sifa fulani huchangia. Ndipo pale Mwenyezi Mungu alipomkhutubu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahumma salli ala Muhammad. Nimenena mara nyingi maneno haya. Mvuto wa mtumi katika kusilimisha watu kwa tabia zake ulikuwa mkubwa zaidi na wenye athari zaidi kuliko mvuto wa dalili. Watu wengi huona haya ni kama mambo ya mathematics, kwamba 1 + 1 itakuwa ni ngapi? Masala haya hayaendi hivyo mara nyingine. Haiendi tu kwamba dalili ya sawa watu watakufuata. Hata ukisoma huku kwetu East Africa, watu hawakuingia katika Uislamu kwa misingi mikubwa ya kidalili. Watu waliingia katika Uislamu kwa muamala wa kiakhlaqi na wa kibiashara, kwa sababu wengi waliokuja mwanzo huku kuleta Uislamu hawakuwa ni mubalighin. Mkisoma katika historia, wengi walikuwa hawakukusudia kamwe kuleta Uislamu, walikuwa wafanya biashara, hupita na safari zao. Watu walipowaona tabia zao, misimamo yao, uaminifu wao, kukawa na mvuto ukawavuta, wakaona na sisi afadhali tukitaka kuwa kama wao tuingie kwenye dini yao. Hapa ndipo mahala muhimu. Kwa hivyo kabla ya kuzungumza wewe una degree ngapi na una masters sijui ngapi ama una PhD, kabla ya kuzungumza kwamba wewe umesoma kiwango gani cha dini, ni faqih, ni mujtahid, ni ayatullah, taja majina yote haya, yote mchango wake ni mdogo sana katika mvuto wa uongozi.
Sitaki kupuuza, ilmu ni kiungo muhimu, lakini akhlaq. Ngala Mtume aambiwa aya nyingine, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lamfaddu min hawlik. Angalia hii ni aya. Kwa ajili ya urahimu wako uliopata kwa Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ulaini wa tabia zako uliwavuta. Lakini ungekuwa ni mtu wa hasira saa zote, mkali saa zote, walau kunta faddan ghalidhal qalb, lau ulikuwa mgumu wa moyo, msusuavu wa moyo, lamfadhu min hawlik, wangetatawanyika, yani ungekosa mvuto wa kuwavuta. Ehe, sasa afundisho Mtume, ukitaka kuwa na mvuto katika uongozi, kuwa na zitu hizi za tabia. Ndio ile walau kunta faddan ghalidha alqalbi falamfadhu min fa'fu anhu, samehe, bashauri, tangamana nao. Hizi zote ni katika akhlaq za kukuonesha kwamba wale watu watakuwa karibu na wewe, watakapokuwa karibu na wewe utawavuta. Aya nyingine katika kukuonesha hii vipi kiongozi huwa na mvuto, si wa cheni, si wa nguvu, ni watu wakubali kwa khiari zao, ni akhlaq. Mwenyezi Mungu atuambia laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina. Kitu cha kwanza kilichomfanya mtumi katika uongozi wake awe na mvuto wa kuvuta ni watu walipomuhisi ni katika sisi. Hii ni nukta muhimu sana na imekaririwa kwenye Qur'ani katika aya kadha wa kadha. Pamoja ni hapa, laqad jaakum rasulun, kabla ya kumzungumza ni mkweli, ni mwaminifu, ni mrahimu, kabla mwanzo Mungu ana min anfusikum, umuone ni katika sisi huyu. Suratul Jumaa Mwenyezi Mungu asema nini? Huwa alladhi ba'atha fil rasulan minhum, ndio hiyo min anfusihim, ni katika wao. Kwa sababu mtu siku zote havutiki kwenye cha kigeni. Kitu hiyo hivi. Na napenda manake siku hizi ukitetea katiti ukisahau kukamilisha jumla hutungwa suala kwamba mbona umenena yao na ile neno. Tuna matatizo sana sisi hapa tukani. Na ukiwaona watu huvutiwa na cha kigeni ni watu walokosa identity. Hao si umma tena, usiniambie watu hao. Ukiona mtu hawezi kuvutiwa na kandu na kofia, avutiwa na full suit, hoyo hakuna umma. Usiniulize swala. Mtu siku zote, na ndio angaliani nyinyi leo kwenye hizi siasa zinazoendelea, miyote kila mtu akienda uvaa nguo za nani? Hata kama ni za msambanyo, baadhi ya ziungo za tupu ziko wazi, ambao lao ni sisi, wewe hungeamini kuvaa nguo zile, ungeona mkuweko nyuma. Wale wakwambia hatutakukubali kama hujavaa msambanyo. Manielewa vizuri sana, vizuri sana. Kwa hivyo kitu muhimu mwanzo ni watu na kuwaambia mimi ni katika nyinyi, sina saba, poleni, sina saba peke yake. Naam, na saba ni sehemu, sina saba peke yake. Sikuja tu kuambia watu mimi ni fulani ibni fulani, mimi shangazi yangu alikuwa ni kadhaa, mimi mwana wa ziwe ozine kwa zinane. Haitoshi. Kuna mambo mingi nitakuja kuyazungumza watu wa kuishi. Mfano tu wewe generation yako tu, lao wakasimama watu 50 mbele yako wawayua.
Mfano tumtaona nyinyi sisi tukizungumza sasa yao, ukizungumza mambo ya Guloli, mambo ya Ndriki, mambo ya Mateusho, mambo sijui ya Koi, mambo ya Taso Ramadhani, sio mambo ya Junjuni lataka. Hizi ni lugha watu washakufahamu huu wetu. Huyu nani? Nakumbuka 2007 baada ya lile fujo la siasa lilipotokea. Sikilizani, muhimu sana. Ikawa serikali yapoza moto hususa katika yale maeneo ambayo yana sababu kama zile za kule kulipotokea lile fujo. Ikawa sababu moya, ikawa eneo moya ni hapa kwetu. Basi wakati ule ilikuwa bado mambo ya county, ilikuwa tuko katika hizi serikali za mkuu wa wilaya. Tukaamkuliwa, nakumbuka pale holi ambao sasa ilikuwa imekuwa assembly, kisha baadaye stakeholders wale wanasiasa, viongozi wa kijamii, mashehe, tumeyana nakumbuka kwenye ule ukumbi, kukawa kwajadiliwa vipi huku kwetu tutaleta uwiano na kusitokee milipuko kama ile. Sasa hao jamaa zetu wengine wanaojaribu kujibandika sana min anfusikum, kwa sababu tu kwamba yeye amezaliwa ana kitambulisho kimeandikwa, ikawa kila inukao lugha ni hiyo. Mimi nilisoma Lamu Sekondari, mimi sijui kadhaa, mimi kazungumza. Wakati nilipopata nafasi ya kuzungumza, nazungumza maneno mengi, kisha mimi likanitoka neno kwamba hakuna koko lisombu na wala kitanda kisokunguni. Maana ilikuwa najibu suala la watu walipewa katika scheme percentage fulani, alafu wakauza. Kuna mmoja ambao leo uko katika top katika kupigania uongozi, akaaruka na mimi mustadhi fasiri, kamwambia kama mwa huku ustaji kufasiriwa. Umenielewa? Hapo ndipo mahali. Kama kweli wewe wajivunia mwa huku, hungenena fasiri. Wewe angalia yana tuliponena tu hapa ndriki ndrikiki kulichie, kila mtu alielewa. Ukiinua mkono, ima wewe ni generation nyingine, sitaki hapo vijana wasinifahamu makosa, lakini kama ungekuwa ni generation yangu na ukauliza maana yake, wewe si amfusana, si wa huku wewe, hata kama utukuzie ina la huku. Na ndio utakuta mtumi palipoadia sallallahu alaihi wasallam kwendewa chuoni, ilipokuwa kuinukia huku, ima utasoma chuoni kwa Mwalimu Mkuza, ama utasoma chuoni kwa Ustadh Majali, ama utasoma chuoni kwa Mwalimu Saleh, sio? Ama na kwa upande wa wanawake kulikuwa kuna Mwalimu Nana, kulikuwa Nana mpaka mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinukia Maka hakuyeyeka kwamba ni mtumi kwenye national schools peke yake. Alianza maisha yake pale pale kwenye chuo. Chuo kilikuwa ni wapi? Ni jangwani kwa Mama Halima Asadia. Kama vijana wengine wanavyopelekwa wote kule, akenda akatunga mbuzi, akenda akanwa maziwa kwa kibakuli kwa kushea. Unajua maana kuna kwa kibakuli kwa kushea? Kwamba wewe utapiga tama na ule upige tama. Niwakumbushe kitu kingine, sijui mambo haya yako yo. Umewahi kunwa mai kwa doo kitujio mfulana yako kutoka nayo tizini? Ha? Le doo lenyewe mwanzo walote kutwa, kisha na kile kisima ndani kumejaa maduguda, madanga, makarara, makuti. Kisha ukatosa ile na kiu kushishio toka mpirani na hutota, na ukaona kitujio cha kutuja mai yale kunwa nini? Ni fulana yako, ukaiweka fulana yula do, ukafanya nini? Ukanwa.
Yani ndo katika maisha walioinukia, ndo maisha alioinukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ndo pale alipoinuka asubuhi, Mama Halima alijaribu kumlea tofauti na wanawe. Kwa hivyo yeye akawa hataki aingie kwenye maeneo magumu, ataka kumuyea kihababu kwa lugha za kikwetu. Yeye mwenyewe akiamka asubuhi uogeshwa, akapakwa mafuta, ka nini, kawekwa kando. Mtume mdogo siku hiyo akiamka asubuhi amwambia Mama Halima, ndugu zangu wako wapi? Hawaoni. Azengee mwenye kuteza naye hawaoni. Akaambia wamekwenda kutunga mbuzi na nini na kondoo. Akamwambia kwa nini mimi sikwenda? Akamwambia wataka kwenda? Akamwambia naam, nataka kwenda. Halima ana hofu, kijana cha watu cha Makureshi, na Halima ashamuona huyu si kiumbe. Alipongia tu kule, mbuzi umebadilika, maziwa yamebadilika, Halima ameziona zile signs. Kesha naye Mtume amwambia la, lazima na mimi nende. Akamka mapema siku ya pili, Mama Halima akamuogesha, akampaka mafuta yake, akamvisha nguo za kwenda majangwani, mwisho akatoa kidude akamtatia, akamfunga kama hirizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama, hiki ni nini? Akamwambia hii ni kinga, kwa sababu mara nyingi vijana wakaenda kutunga kule, mara henda wakapotea. Akamwambia hii ni kinga, nimekuweka isiku nini? Akamwambia la, nifungua. Kwa nini? Akamwambia mimi nina mwenye kunikinga, mimi niko na mwenye kunikinga ambaye ashinda zikaratasi hizo. Kwa hivyo Mtume akaenda naye akatunga mbuzi majabalini. Ninachotaka mimi jamani ni hiyo, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, akiwa atokamana na anfusikum, ameishi katika mazingira muloishi nyinyi, amekunwa mai mulokunwa nyinyi, ametibiwa munapotibiwa nyinyi, amesoma munaposoma nyinyi, amekula munapokula nyinyi, akaendelea hivyo, kesho atakuwa na utungu yanayowapata nyinyi. Ndio hiyo azizun alaikum, yatamchoma katika maisha nafsi yake. Kwa nini watu wangu hawapati matibabu mazuri? Mimi ni mmoja, nakumbuka nilipokuwa mgonjwa nilikwenda nikapata matatizo haya. Mamangu nimemuona alivyoteseka, babangu nimemuona alivyoteseka, ndugu zangu nimewaona walivyoteseka. Kwa hivyo itakuwa azizun alaihi ma anittum, yamchoma munapopata shida nyinyi, yamchoma anapoona mai hayatoki, yamchoma anapoona skuli zenu haziperform, yamchoma anapoona drugs, anapoona kadhaa. Azizun alaihi, yamchoma nafsi yake maanitum. Na ndio utamuona Mtumi alivyokuwa akimwangalia Shaima. Mamjua Shaima? Shaima ni katika ukhti zake Mtumi wa kunyonya, mane Mama Halima. Sisi katika Uislamu ukisha kusonda na mtu ushakuwa nani? Sasa katika nduze Mtumi wa kusonda ni nani? Shaima alipokuwa akia Madina, Mtume ashakuwa mtumi, ashakuwa kiongozi. Mtume akimuona alikiinuka, akisimama, akivua kishali, akitandika, akimwambia Shaima, ndo uketi, takia tangiwe na vumbi la mtanga. Kwa nini? Kwa sababu ajua thamani ya mamake Shaima alifanyia nini mimi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Si Shaima alomfanyia Mtume, ni nani? Mamake Shaima. Manake ule mama alimpenda Mtume kushinda wane wote. Akilala usiku hapati usingizi, humlinda nani? Mtume. Yale Mtume alikuwa akiyaona alipokuwa mdogo. Nasema alipokuwa akiingia Shaima kwa Mtume, Mtume alikisimama. Ni Mtume jamanini huyo, sallu ala Muhammad. Akisimama, akitoa kishali, akitandika tiati, akimwambia Shaima keti, Akimkongowea alqudra, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sasa kitu cha kwanza nimewaambia ni hunu mvuto. Pili, malengo. Lakini malengo nataka kuongeza leo neno la pili, tusikomane tu na alqudra ala tahariki nasi nahwa alhadaf. Uongozi ni uwezo na mvuto wa kuwasukuma watu kwenda kwenye lengo. Napenda hili lengo tuongeze na neno moja, almushtarak. Lengo moya. Moya si kwa maana ya moya ya hisabu. Moya ni kwa maana nitakalo mimi ndio utakalo wewe, ni atakayo mimi ndio uyatakayo wewe. Wa ila twaweza kuingia kwenye mkao na tukawa na jopo na kiongozi hutuongoza na sote tuna malengo, lakini malengo yetu si mamoya. Pia hapa utakuwa na tatizo. Haitoshi tu kuweko malengo, ni lazima kuyajua ni malengo anayoyalenga kiongozi ndio malengo wanayoyalenga waongozwa, na malengo wanaolenga waongozwa ndio malengo anayolenga kiongozi. Na wale waongozwa wao kwa wao, je, wote wafikiria na tasawuri moya ama kila mtu ana tasawuri yake? Wa ila sisi twaweza kuwa tuendemene huona malengo yetu ni mamoya, lakini katikati ya safari ikaja ikabainika kwamba kila mtu ana safari yake. Ndipo papo ukauona mkao umefanya nini? Umevundika. Kama hii misafara ya siasa. Poleni jamani. Halenambia huwa iye mtu usiku kwa mtana kutoka kwenye ideology akaingia kwenye ideology. Nafikiri nikinena ideology mwanielewa. Ama nyihungia tu unena tu ODM, DP, Safina. Maana ya chama nini cha kisiasa? Chama cha kisiasa kina philosophy yake ya kisiasa, kina ideology ya kisiasa, kina mambo mingi. Sasa wewe umeketi, ni azimio, ni azimio, ni azimio, nyaka moya miwili mitatu, mara pa uko UDA. Yani usiku kwa mtana malengo yako ya kisiasa yamefanya nini? Yamebadilika. Sasa mwaweza kuniambia kweli au ukimwangalia mfano Raila na Uhuru wafuetene kwa malengo mamoya ama ni nkao tu umekutana ndiani? Na upande huu wa pili pia ukimwangalia mathalan Mudavadi ambao mtana kutwaa alikuwa akiunga BBI. Kisha pa mara tumesikia Mudavadi naye uko pamoja na nani? Na Ruto. Kalonzo mwenyewe hupiga zile zake za bautani zile. Sasa kuna ideology ya kisiasa, kuna malengo. Huwaje kama kuna malengo asubuhi wewe uko huku, mtano uko kule? Na huku huko tini ni hivyo hivyo. Tusitaje maina huku kwetu. Ninachokitaka mimi ni nini? Haitoshi tu kuwa na malengo, yatakikana malengo yale yawe wazi kwa watu wote kwamba kiongozi ana nini. Wewe mathalan sasa hivi kila anayetoka kwenda kuunga mkono kiongozi wa kisiasa, lau sasa hivi sisi tulioko hapa msikitini sote hapa tutawanyiana karatasi kwa siri, kwa insaf, hatutaki kupigana zanda. Kila mmoja identify kiongozi anayemuunga mkono na ataje sababu na malengo, kisha tuyakusanye mambo yale tu analyze, kisha tujaribu kumuiwa na ule kiongozi mwenyewe anao habari hizo.
Mwenyewe asimamao ambao sisi tunataka kumuunga mkono. Yale malengo yanayokufanya wewe umvoti yeye na malengo yako, yeye habari anayo ya hayo malengo. Pili, katika kiungo cha malengo lazima tuwe na malengo mamoya ya kushirikiana. Pili, yawe ni malengo ya kimsingi katika maisha yetu, si ya mpito. Kwa hiyo malengo ya mpito. Unajua kuna wakati mathalan twaweza kuketi mimi na wewe kiideology hatuko pamoja, kimirengo hatuko pamoja, kila kitu kituangalia sisi ni baina samai wal ardh. Mara pap kesho tukakutana kwenye masala ya compensation. Mathalan kuna compensation ya wavuvi, ikabahatika kwamba na mimi ni nani? Ni mvuvi na wewe ni mvuvi, tuko kwenye chama gurupu moya, tumekusanywa na lengo la muda mpaka itakapokutoka compensation. Kwa ghera kwamba tumefaulu pale, mara huja kwamba ndo tuunde chama cha kisiasa. Shekhe, mimi tumekutana mimi na wewe hapa tu. Huko nyuma kila mmoja alikuwa na hisabu yake. Twaweza tukakutana mkunguni tu kwa sababu ya kuzinyika taa. Tumefahamiana vizuri sana. Twaweza tukakutana kwenye harakati kwa sababu road block hututia dhiki, but hatujawa na malengo mamoya, kwa sababu lile tunalolifanyia kazi ni la muda, litaisha. Likiisha, sijui tumeelewa na vizuri sana. Hatua mimi nasikitika sana nikisikiza hawa wanasiasa wameanza kuya, na mimi niwaambia mimi sitaki kushangilia mrengo najua, lakini wote watakuja kuzungumza mambo hayo, wote watakuja kwa sababu hao watu wana intelligence. Kabla ya kuja huku huwetwa watu wakafanya uchunguzi, wakajua mambo yanayowakera watu ni yapi, ukiyazungumza kwenye jukwaa yatashangiliwa. Kisha wakapekewa wale kwamba hapa hawa jamaa ukiwatajia mambo ya compensation za wavuvi, jukwaa utalitingisha, kwa sababu ndio issue iliyoko barabarani. Pili, hawa jamaa wazungumzie mambo ya roadblock, huwakera sana. Tatu, hawa jamaa kama zamani tulikipigwa pia kwa sindano hizi, hawa taa huzinyika, siku hizi taa zinyiki tena, ajenda ya taa imesha kumalizika, hakuna izungumzao tena kwenye majukwaa. Taa zilikuwa zizinyika. Hawa wana matatizo ya mai, hawa wana matatizo ya vitambulisho, sio? Ha? Mikoko pia kuna wakati ilikuwa ndo ajenda ya mikoko. Sasa ile wale huwa wameleta wachunguzi, lakini mimi ninachotaka hivi hivi, jamanini, poleni, nawaambia mimi sipigi debe ha? Na wote najua watakuja kuzizungumza hizi ajenda. Hivi sisi twatoka twenda kuvoti mrengo mzima wa serikali, malengo ni compensation ha? Swala muhimu sana, napenda kila mtu anataka keti afikirie leo. Hivi sisi sote twatoka twenda kuvoti serikali kwa sababu ya kuondosha roadblock? Na nasikia siku hizi wameiondosha, na mwayua kwa nini wameiondosha? Ha? Mwayua? Kwa sababu wayua ni silaha kubwa sasa hivi itatumiwa kisiasa kuwamaliza walioko utawalani. Kwa hivyo tutawapokonya mpaka mkimaliza uchaguzi tutawaregeshea, kwa sababu zile yale maduka ni biashara za watu. Wa ila minna suala nataka kuiuliza security leo, sababu ilowafanya muweke roadblock imeondoka leo, mkaziondosha roadblock? Tokani wazi mtuambie sababu zilizowafanya muweke roadblock zimeondoka? Security hazikuondoka. Mumeondosha kwa ajili gani? Ya kutubembeleza kisiasa. Kwa hivyo hizi roadblock ni za urongo, za urongo, kwa sababu issue ya security haijali tuko kwenye kampeni ama hatuko, haijali, kwa sababu wewe wataka kulinda maisha ya nini? Ya watu.
Sasa turudini kwenye mada, sitaki kutoka. Lakini mara nyingine ubidi waambie ukweli hawa watu, tuwafahamishe tu kwamba hututeza shere na tumewafahamu hututeza, ingawa sisi wenyewe pia hukubali kutezwa shere mara nyingine. Hapo sasa pia lazima tukubali. Tukashangilia pale Mkunguni, ha? Ala kulli hal. Kwa hivyo kuna malengo ya muda. Dakika 5 yatamalizika kazi yake, dakika 10 yatamalizika kazi yake, period ya siasa yatamalizika kazi yake. Haya hayafai kuwa ndio malengo ya kusukuma umma na kwa kiongozi. Muhimu sana nukta kama hii. Tatu, sitaendelea kwa sababu naona wakati umenimalizikia, nimeongeza na dakika 3-4. Nilikuwa nataka nizungumze masala ya albia at-tandhimia. Haya inshallah nitayazungumza kesho, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.